Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu MWAYOMBO, na hapa anakwenda kutupitisha na kutujuza kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa kunako anga la kimichezo. Bana, Simba Sports Club wao wako Ismailia kule nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao mwaka 2025-26 kwa maana ya NBC Premier League. Lakini Young Africans wao wameikita kambi yao hapa hapa jijini Dar es Salaam. Pamoja na kwamba bado hawajazungumza, lakini wako pale katika viwanja vya KMC ambao wanautumia kama uwanja wao mama kwa ajili ya michezo ya ligi ya ndani. Kaka MWAYOMBO, uko poa?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Safi kabisa, kwema?
Fresh kabisa yani.
Kaka, tuanzie hapa bana, tuzungumzie kidogo pre-season ya Simba. Wao wako kule nchini Misri, lakini Yanga wako hapa hapa Bongo. Kwanza pre-season mtu kwenda nje na kufanya Tanzania, maana yake kubwa ni nini? Mtu anaamua kwenda nje ya nchi kwenda kutafuta sehemu ya kufanya kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao.
Nafikiri Simba kwenda Misri wamechagua utulivu zaidi. Sababu ukifika kule kwamba kila mtu anakuwa mgeni eh. Yani wachezaji wenyewe ni wageni, inawezekana wakawa ni maarufu sana hapa, lakini wakifika kule wanakuwa watu wa kawaida, kwa sababu kila sehemu kuna watu ambao wana himaya yao.
Lakini
Kwa hiyo hata kama labda mtu alikuwa anatoka mazoezini, anaweza kuwa na vitu vingi, anakuwa hana hivyo vitu. Kwa hiyo wamechagua utulivu zaidi ili kile mwalimu anachowafundisha kwenye uwanja wa mazoezi kiweze kuingia zaidi kwenye vichwa vya wachezaji. Kwa nafikiri ndio maana Simba wameamua kwenda Misri. Ni jambo hilo hapo. Kati Yanga amebaki hapa. Yanga amepata mafanikio makubwa kwenye soka, pre-season yake ikiwa hapa hapa ndani. Yeah, so ajabu. Yes. Na mpaka saa hizi unapoizungumza Yanga bado unaizungumza kwenye kiwango kiama level ile ile. Kwa hiyo jambo kubwa zaidi ni wapinzani wake wapande wamshushe.
kuja kufanya comeback, yes.
Yes. Yaani wao wapande wamshushe, lakini Yanga yupo pale pale, japokuwa kuna mtu kama Khalid Aucho ameondoka, kuna mtu kama Aziz Ki ameondoka. Of course ni wachezaji muhimu sana wale. Mapengo yao yataonekana siku Yanga ikishindwa kufanya vibaya. Yaani ikifanya vibaya ama wale wachezaji waliokuja wakishindwa kufanya vizuri kwenye kikosi cha Yanga. Naam.
Na afya ya kwa upande wa wachezaji, ligi inachezwa Tanzania. Mimi nikiwa nawaza hivyo kwamba atmosphere ya Tanzania ndio ambapo ligi yetu inachezwa. Wao wamekwenda Misri. Hii ileti labda hitilafu kwa maana ya kwamba ligi inapokuja kuanza wachezaji walizoea hali ya hewa ya kule. Ligi ikianza zile mechi tano za mwanzo zile watu wakawa wanafanya vibaya.
Hapana, kwa sababu watatoka kule, wanacheza kule, wanakaa kule wiki mbili nafikiri. Wakitoka kule utaelewa wako fit, wanakuja huku. Bado watakuwa na muda. Yes. Yeah, kabisa kabisa. Ni sioni kama itakuwa ni sababu hiyo. Na ndio maana unaona kuna timu zinatoka Ulaya zinaenda Marekani. Umeona? Kule kuna joto sana kipindi kama hiki. Joto kali sana kuliko hata hili. Lakini kwa nini zinaenda? Na Ulaya ni baridi kali sana. So wote tunajua ligi ikianza. Lakini wale wanaenda kule na wanafanikiwa. Ni vitu vya kawaida sana. Yeah.
Na lengo kubwa la pre-season maandalizi ya msimu ujao. Labda ina muda wake ile kwamba pre-season bana inahitajika labda mwezi mmoja, miezi miwili.
Ili mchezaji ama kikosi kiwe sahihi kabisa ni wiki 5.
Wiki tano kwa maana mwezi mmoja na
Yani watu wafanye mazoezi wiki 5. Nakumbuka kuna mwaka Yanga aliwaita Zanaco hapa. Unakumbuka kipindi kile? Zanaco walikuwa na wiki 6 kwenye mazoezi. Yanga wakati wanaenda kwenye siku yao ya mwananchi walikuwa kama na siku chache sana nafikiri, kama wiki 2 hivi. Wakapigwa mpira mkubwa sana Taifa pale, wakafungwa 2-1. Nakumbuka ile mechi.
nakumbuka.
Unaikumbuka vizuri eh? Sasa pale ilionyesha kwamba kuna mtu ameshatangulia, kuna mtu anaanza kuja. Yes. Kwa hiyo pre-season kitaalam ni kuanzia wiki 5. Hapo wachezaji wanakuwa wako fit. Kila mtu anakuwa yuko fit tayari kwa kupambana. Ina maana ile akili ya kwanza bwana nilikuwa na enjoy tu labda nakula bata wapi na wapi na wapi imeisha. Mchezaji akili yake inakuwa imeshakaa ikiwaza mashindano. Na ndio maana ukiangalia hata kwa wenzetu huko ambao wamefanikiwa kwenye soka, wafuatilie vizuri kwenye pre-season mechi za kwanza kwanza zile, wachezaji wao wakubwa hawafanyi vizuri. Kwanza utakuta wanapoteza mipira mingi, umakini unakosekana. Lakini kadri wanavyozidi kucheza mechi, wanavyozidi kucheza michezo mingi, unaona hao wanapanda wanapanda wanapanda, afu mwisho wa siku wanatopa hapo wanakuwa juu pale. Mwisho wa siku timu yao inakuwa na ushindani mkubwa. Yeah.
Siku mbili nyuma hapa watu wamekuwa wakizungumza zaidi pia kuhusiana na Elie Mpanzu kwa maana ya kwamba hawamuoni kule, wengine wakisema ukimuona picha ya Kibisawala na milioni 10 hapa, wengi wakizani kwamba labda bado lile sekeseke lake linaendelea. Taarifa kutoka kwako MWAYOMBO.
Issue yake imeisha. Issue yake imeisha. Tangu tarehe 22 Simba waliingiza mzigo, walilipa ile dola 70,000 kwenye kikosi cha Ajivenke, ina maana imeisha ile issue. Kwa hiyo hamna issue tena kudaiana. Na jana saa 7 mchana Elie Mpanzu aliondoka kwenda Misri.
Kutoka Kongo au
Alitokea Kongo ya. Tokea Kongo kwenda Misri. Ina maana alfajiri ya leo ameshatua kule. Kwa hiyo issue ya Mpanzu imeisha yani. Hakuna sakata tena.
kuna nyingine kusema
Yani kila kitu kimekaa sawa. Kila kitu kimekaa sawa, kimeisha. Kila kitu kimeisha.
Simba amemtambulisha ni ile siku ya mechi ya Taifa Stars juzi. Kiungo mshambuliaji kutoka kule nchini Kenya akitokea ile timu ya inaitwa Police FC ile. Yes, Mohamed Bajaber. Nadhani unamfahamu vizuri. Kwanza watu wafahamu pia kutoka kwao kwamba Mohamed Bajaber ni mchezaji wa aina gani. Je, Simba amepata mtu kweli ama ndo yale tunasema aje aangalie mazingira akijaribu sawa.
Unajua Mohamed wao wanamuita Muhammad Bajaber.
Mohamed
Unamtamka Bajaber.
Bajaber.
Bajaber. Yes. Huyu jamaa nilianza kumuona kwenye ligi ya Kenya. Kuna baadhi ya michezo nilikuwa naifuatilia ligi ya Kenya, si unajua inaonyeshwa wakati huu. Pale nikawa nahisi labda sio Mwafrika. Yes, kwa kutokana na muonekano wake.
Muonekano, yes.
Ni kiungo mshambuliaji ambaye majeraha yasipomtembelea jamaa anajua boli. Yes, yani angalia una winga moja na yule winga moja na Mpanzu, wapo kwenye ubora wao. Timu yako lazima ifanye vizuri, hasa kwenye hivi viwanja vizuri. Mohamed Bajaber unaweza kumtumia upande wa kulia, unaweza kumtumia upande wa kushoto, kote anafanya vizuri. Lakini kitu ambacho watu wengi kinawavutia kutoka kwake ni ufanisi wa kutumia miguu yote miwili, na ana reaction ya faster sana, uwezo mkubwa wa kutunza mpira mguuni.
Kwamba kushoto kama kulia.
Yes, anaweza akatokea kushoto, anadanganya, anakuja kwenye boksi, akiona uso na kevu. Kuna goli moja hivi aliwahi kuwafunga Kakamega, bonge la goli. Yes. Alianzisha mshambulizi kutoka eneo la katikati ya uwanja, fullback akapita, akamwekea kwenye njia. Fullback akauchukua akamrudishia, akamkomba beki wa kwanza akaenda chini. Akamkomba beki wa pili, akaja akamtikisa kidogo hivi.
Akubali.
Beki akampa nafasi. Yaani alikuwa kwenye anavyokaribia kwenye penalty box pale, anavyotokea upande wa kushoto, akawa kama anamtikisa nataka kwenda kulia hivi, akamrudisha kushoto. Beki kakubali kwenda kushoto. Alivyomrudisha kushoto, yeye pale pale akakevu, akaitafuta engo upande wa kushoto wa golikipa. Mpira ulikuwa nyavuni. Moja goli zuri sana ambalo niliona limefungwa. Yes, yani ni kijana mdogo mwenye miaka 22 lakini ana uwezo mkubwa sana wa kusakata kabumbu. Ana uwezo mkubwa sana wa kuchezea mpira. Kwa hiyo to me nafikiri Simba wamesajili mchezaji mzuri. Na sijashangaa Simba kumsajili huyu mchezaji. Ila itakuwa bora zaidi akija kuperform. Duke Abuya ameperform mwenzake Tanzania, alitoka Polisi. Umeona? Polisi naye kama hivyo. Sasa hivi tunaona amesaini Yanga pale. Hata huyu ili aimbwe Tanzania kwa jinsi, kwa muonekano wake alivyo, akija kufanya mabalaa Tanzania ataimbwa sana. Yes, kabisa kabisa, tutakamfanyisha Mo Salah tu nani nani.
Yes, kwa hiyo Simba direct hapa wamepata jembe moja kwa moja tena kutoka hapo tu majirani zetu.
Yes. Kwa kile kipaji alichokionyesha Kenya, Simba amepata mchezaji mzuri. Ila sasa inategemea na performance ya hapa, kwa sababu unaweza kuwa na kipaji kikubwa ukaja mazingira Tanzania yakakukataa, wewe ukashindwa kuonyesha ule ubora ambao watu walikuwa wanatumai wewe utaonyesha, mwisho wa siku ukapoteana.
Akakukataa, yes.
Lakini kwa kile kipaji alichonacho, ile ni biashara, kwa sababu kama mchezaji kama yule umempata na miaka 22 akiweza kuperform miaka miwili, kama umempa miaka mitatu, I say unapiga pesa ndefu, unamuuza pesa ndefu sana.
Miaka miwili, yes. Unauza hela.
Yeah.
Na ushindani wa namba katika kikosi, yeye anatokea pembeni ambako yuko Mpanzu, yes, yuko Budo Mutale, lakini pia yuko Joshua Mutale, Kibu Dennis na Mpanzu, si ndivyo? Ndio wale ambao wanachezaga hizo nafasi za pembeni.
Kwenye kikosi cha Simba, kama mmeangalia hizi mechi za mwisho, Mutale ametolewa pembeni, acheze tena pembeni.
Ameingia kama
Mutale ukimfanya awe winga, utamkataa, utamwona ni mchezaji wa kawaida. Hawezi kucheza hiyo nafasi. Mutale ana enjoy kukimbia eneo la katikati ya uwanja. Yaani watokee watu wengine wakimbizane huko pembeni, yeye anapenda kugusa 1-2, anagusa, anadribble, anakuachia, anakimbia. Yaani anakugusia nipe nikupe, nipe nikupe, anakuja kwenye box la mpinzani. Muangalie magoli yake mengi aliyotengeneza. Anapita ule mstari wa katikati. Joshua Mutale anaenjoy kucheza katika lile eneo. Ina maana kwenye wings kuna Kibu Dennis, umeona? Kwenye wings kuna Elie Mpanzu ambao walikuwa wamejimilikisha. Na ndio maana mwalimu baada ya kwanza kumtumia Mutale aliamua sasa kumfanya Ahoua atokee pembeni. Yaani awe acheze namba 10, akawa anatumia namba 10 wawili, na maana Mutale naye akawa anacheza kama namba 10. Ila huyu anacheza nyuma kidogo, anakuja katikati kuchukua mpira. Ahoua anatokea pembeni.
Yes, lakini shambulizi linavyotengenezwa yeye anakuwa mbele kama mshambuliaji. Tukamwona Mutale na shine kipindi kile. Kwa hiyo kwenye eneo la winga hapa bado mtu ambaye atakuwa na wakati mgumu ni ndugu yetu Kibu Dennis. Yes, kwa sababu anatokea upande wa kulia. Mohamed Bajaber ana uwezo wa kucheza kulia, ana uwezo wa kucheza kushoto. Elie Mpanzu ana uwezo wa kucheza kulia, ana uwezo wa kucheza kushoto. Yes, timu ilifanya vizuri, inatakiwa kuwa na wachezaji kama hawa ili waweze kuisaidia kwenda mbali zaidi.
Kiwango cha Kibu umekiona. Unaona Bajaber anatosha kwamba Kibu hapa atakuwa na kamba ndefu kwenye mechi zile muhimu kabisa kama dabi ama za kimataifa?
Kibu msimu uliopita ameshakaa benchi kwa sababu Mutale baada ya kujipata Kibu ilibidi aende nje. Mwalimu akaamua kubadilisha staili ya uchezaji kidogo kwenye timu yake. Kwa hiyo Kibu ana uhakika wa namba. Hata kama Bajaber asipoanza, bado kuna mtu mwingine yupo pale anachukua nafasi yake. Sababu mwalimu anaweza kusema Bajaber bench, Kibu bench, Mutale anza, cheza namba 10 kivuli. Na ile timu ilivyokaa vile vile akana ile labda kwenye kile kikosi cha kwanza sasa akampunguza mtu mmoja akasema bana Mukwala leo subiri, Jonathan Sowah anza. Mpanzu, Ahoua, Mutale wote mzungukeni huyu. Bado Simba itakuwa ni ile ile. Unaona? Kwa hiyo issue ukishakuwa na wachezaji wengi wazuri, issue ni mwalimu mwenyewe kuamua na watumia katika michezo ipi, na mbinu zinabadilika kutokana na mchezo husika. Sababu sio kila mechi tutaenda kuishambulia. Mfano labda unacheza na Mamelodi, uweze kusema naenda kuwashambulia Mamelodi.
Yes, kuna ile technique ya kudefense.
Yes. Kwa sababu wao unakuta wana wachezaji kwenye hiyo style wana enjoy kucheza nao, upishane nao. Mimi nakuja kwako, wao wanakuja kwako. Wao watakuwa wanafika golini wanakuua. Wewe unaweza kuwa unafika kwao uwafungi. Kwa sababu wamezoea kucheza mpira wa style hiyo hapo. Kwa hiyo kuna mechi na mechi. Kuna mechi hii unajua leo naanza na mshambuliaji mmoja. Napunguza viungo wa kati. Umeona, ama napunguza viungo wa washambuliaji, najaza central midfielder wengi eneo la katikati ya uwanja. Ili nini? Nikipoteza mpira basi inakuwa rahisi sisi kurudisha kwa sababu tunakuwa na watu watatu katikati ambao wanafanya kazi chafu. Naam. Yeah.
Na ukiutizama labda usajili wa Simba Sports Club kwa kikosi ambavyo jinsi kilivyo, maongezo yao ambao ameongeza katikati pale, ameongezeka huyu jamaa ambaye anaitwa Kante. Yes, inasemekana ni mmoja ya viungo ambao ni wazuri sana, lakini uchezaji wake na Kagoma mbona ni kama wamechukua mtu mmoja.
Hapana, yule ni central midfielder japokuwa ana uwezo wa kuzuia. Yule ni mrithi wa Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma Simba pale alikuwa anacheza kama central midfielder. Kazi yake kuu anashiriki kublock mpira wakati wapinzani wanaanzisha shambulizi, lakini ana link vizuri na washambuliaji, anatengeneza zile nafasi, anaanzisha mashambulizi yeye. Hata huyu amechukuliwa kucheza katika ile eneo. Ina maana Kagoma kazi yake kuu inakuwa ni kutibua eneo la katikati ya uwanja, yule kazi yake kuu inakuwa ni kuchukua mpira na kuunganisha katika ile eneo la ushambuliaji, na kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kutunza mpira mguuni, mimi naamini atakuwa na faida kubwa ama atakuwa na tija kubwa kwenye kikosi cha Simba kama tu mfumo utakaa sawa, ama kama tu ataonyesha kile kiwango ambacho alikuwa anakionyesha kwenye ligi kuu ya Tunisia. Kwa sababu mimi sioni kama yule ni mchezaji mwenye pressure, ameshatoka kwenye timu ambazo timu kubwa, Esperance ipo pale, unajua kuna timu Etoile du Sahel, matimu ambayo yameshazoea kuchukua makombe ya Afrika. Kwa hiyo sio story sana, na maana anavyokutana na hizi mechi za Tanzania kwake zinakuwa bado ni mechi za kawaida. Yes, kikubwa tu ni Simba wenyewe waombe afiti kwenye mfumo wao, afu wawashe moto. Lakini mimi kwa nilivyomfuatilia na mwana ni mchezaji mzuri, kwa sababu nilikuwa nasoma profile yake, ameshawahi kucheza mlinzi wa kati, amecheza kiungo ulinzi, amecheza central midfielder, amecheza attacking midfielder. Na ukiangalia wameongeza kitu kipya, na jamaa anajua sana kupiga pasi ndefu, hasa za kudondoka nyuma ya walinzi, na ana uwezo wa kupiga mashuti golini. Kwa ni lazima kuna kitu amewaongezea kwenye kikosi cha Simba.
Young Africans jana wameshusha pia kifaa kingine. No, tusiende kwanza kwa Young Africans. Kuna kijana sijamzungumzia hata kidogo nikiwa napiga story na wewe, Morris Abraham. Kijana ambaye amesajiliwa na Simba Sports Club. Jamaa ametoka Ulaya yule. Itoshe kusema kwamba na penyewe hapa Simba amepata vuno zuri, ama ndo yale kwamba kama akashindwa Ulaya basi tusitarajie kama huko atakuja kuonyesha kiwango kizuri.
Vuno zuri kama ataaminiwa apate nafasi ya kucheza.
Kama ataaminiwa.
Yes. Mi naamini Simba wanaweza akamtengeneza yule kijana akawa feitoto wao kabisa, kwa sababu ana miaka 22, 21, bado mdogo.
Bado mdogo sana.
Nimeanza kumuona muda mrefu sana tangu ile AFCON ya under 17 ile ilikuwa 2019.
Si ndio kina Kibabage alikuwa naye huyo au kina nani waliofuata?
No. Baada ya kina Kibabage alifuata yeye. Dogo alionyesha kiwango kikubwa sana. Yes, kwenye michuano ile. Na ana uwezo mkubwa wa kukaa na mpira mguuni. Ni fundi yani kwa kifupi.
Toka unajua ametengeneza Vijana Rangers ule maeneo ya Tabata Kimanga kule kuna timu ilikuwa inaitwa Vijana Rangers Academy, ndio alimtengeneza. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa sana wa kulink vizuri na safu ya ushambuliaji. Ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi, ana uwezo wa kucheza kama central midfielder. Simba mimi naamini wamepata kijana mzuri sana, kama Fadlu Davids atamwamini akapewa nguvu, huyu dogo atakuja kufanya mambo mengi.
Morris.
Yes, atafanikiwa sana Simba. Yes, namuona.
Tuzungumzie pia na issue ya Mohamed Doumbia, mmoja wa wachezaji ambao pia walikuwa wanasubiriwa na wengi, lakini nikifuatilia baadhi ya wachambuzi na wadau wa soka wamesema kwamba huu pia ni mmoja wa usajili bora sana ambao wenyewe wametokea kuuona, wanachokisubiria ni yeye kuclick. Kwa kweli Mohamed Doumbia ametokea timu pia ya kawaida, nadhani ni nafasi kama ya 7 kwenye ligi yao. Amekuja Young Africans, timu yenye pressure na timu ambayo inahitaji mchezaji ya click, sio kumsubiria.
Mohamed Doumbia uzoefu nao tayari. Amecheza ligi ya Czech, tunajua. Kucheza ligi ya Jamhuri ya Czech ni kitu kikubwa kwa sababu wale wenzetu mpira wameshaendelea. Unajua ukienda Ulaya hata ukakaa hizi timu za kawaida wanavyokufundisha kule ni tofauti na huku. Tena kama ulienda bado na umri mdogo, basi kuna vitu vingi utaviingiza. Ukija kuvileta huku Afrika, kila utakachokifanya kitakuwa ni dhahabu ndani ya uwanja. Kwangu mimi sioni kama yule ni mchezaji mwenye pressure tena. Ila ni mchezaji wa kumwamini tu akakupa faida. Ni namba 8 yule, typical central midfielder. Yes, Yanga wamehitaji saini yake ili kuongeza ukubwa wa kikosi chao. Na ndio maana ukiangalia hata usajili aliofanya Yanga wakati huu, mfano mtu kama Andy Boyeli wamemleta. Mimi nimewaelewa, watu wengi wanaweza siwaelewe. Kwa nini wamemleta huyu? No. Kuna mechi Yanga wanahitaji mshambuliaji kama yule. Mfano kama ulifuatilia Champions League msimu uliopita, kuna mechi Dube alikuwa anakuwa msindikizaji uwanjani. Unaweza kuona imepigwa pasi, yeye yupo kwenye njia. Yeye akwenda kumsalimia golikipa, anakuja mlinzi kutoka alikotoka huko, anampa mwili kidogo Dube kule, anachukua mpira anaondoka. Sasa kuna mechi Yanga watahitaji kupata mshambuliaji kama yule mwenye nguvu, ambaye utamsimamisha peke yake kwenye boksi la mpinzani. Yaani utaamini hawa viungo wote, sio Pacome Zouzoua, Mohamed Doumbia, sio Lassine, nani, wote wamzunguke yeye. Zitengenezwe nafasi tu, kwa sababu unajua kabisa huyu ninacheza naye leo labda nipo na Al Ahly, huyu simuwezi. Huyu inabidi nimshambulie kwa kumshtukiza. Sasa nafanyaje? Najaza viungo wengi wakati. Umeona? Mshambuliaji wangu unabaki wewe Doumbia tu. Wewe hakikisha nikipiga cross una mwili mkubwa utaenda hewani utapiga heda, nikipiga nafasi za kutengeneza zile funga mabao kwa staili hiyo. Kivyovyote vile timu ipate ushindi. Alafu kuna mechi unaamua sasa, hii mechi bwana Celestine Ecua, Dube mnaanza wote wawili. Dube striker, mwingine anakuwa second striker. Unaenda kutengeneza nafasi za kufunga. Kwa hiyo kwenye soka ipo hivyo. Yeah.
Wana mastrika watatu.
Celestine Ecua so, lakini sio mshambuliaji wa kati.
Kwa Messi anacheza juu yule.
Ni kimshambuliaji kivuli. Mshambuliaji kivuli ana uwezo wa kutumika kama, lakini ana uwezo wa kucheza winga. Yes. Yeah.
Na anatokea pembeni mara nyingi.
Kabisa kabisa ndio.
Shukrani sana.
Poa poa kaka.